Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan lirabbi khassana bimuhammad wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajin. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi al-fath at-tam, wa nas'aluka bi khatimiyati al-khatimi husn al-khitam. Ba'd, sallu ala man kallamathu dhira'u wa biriqihi kafat al-mi'in as-sa'u والجذع حن له وما الأجداع بأرق منا أنفسا وفهوما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المختوم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. Baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala tujumlisha katika hadhara kama hii, katika wakati kama huu, kwa ajili ya kukumbuka na kufurahikia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa chini ya bendera ya mahaba ya Mtume, atujumuishe pamoja na kipenzi chetu Al-Habib sallallahu alaihi wasallam katika Al-Firdaus Al-A'la, innahu waliyu dhalika wal-qadiru alayhi. Ndugu yangu Sheikh Muhammad Kusoma akianza kalima chake ametutajia moja katika mambo adhimu ambayo kwamba yametokea katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kama ilivyokuja katika hadithi, wa inna umma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ra'at hina wada'athu nura adaa laha qusur ash-Sham. Hakika mamake Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomzaa Rasul sallallahu alaihi wasallama aliona nuru ambayo kwamba ilimwangazia kusur makasri ya Sham. Alhaq subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia wadduha wal-layli idha saja, akataja duha ambayo kwamba ni mwangaza, vile vile akataja al-layl ambayo kwamba ni kiza. Al-Habib sallallahu alayhi wasallama yeye ndiye alikuja kututoa katika kiza cha kufru na shirk na kutupeleka katika mwangaza wa iman na tauhid. Na ndio ammi yake Al-Abbas katika abiyati alizomsifu nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ard Wadaa binurika al-ufuq, ulipozaliwa wewe Mtume sallallahu alayhi wasallama kulipatikana nuru katika hii ardhi, na si ardhi peke yake, hata katika anga, kwa sababu ni milad na mazazi ya an-nur sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na nuru hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ikionekana kabla ya kuzaliwa kwake katika bapa la uso la mababu zake. Yule mmoja anasema lau raa an-namrudu au kana awwala man, lau shaitani angeona nuru ya Mtume katika bapa uso la Sayyidina Adam alayhi salam, angekuwa wa kwanza kusujudu. Au lau raa an-namrudu nura jamalihi abada aljalila ma'a al-khalili wama jahad, lau Namrud aliyedai uungu angeiona nuru ya Mtume katika bapa la uso la babu yake Sayyidina Ibrahim, angemwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na Sayyidina Ibrahim, singemkataa Mungu. Lakini jamal Allah jalla fala yura illa bitakhsisin min Allah as-samad. Si kila mmoja huona, mpaka kwa wenye macho. Wale mabwana ambao kwamba walikuwa hawajamuona Mtume kama Muhammadur Rasulullah, walikuwa wanamuona kama yatimu Abi Talib, walikuwa wakikaa mbele yake hawamuoni. Watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Mwenyezi Mungu amelithibitisha katika Al-Qur'ani hili, utawaona wanakutazama lakini hawakuoni. Macho yanaona lakini hawakuweza kumdiriki Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo nuru ile hawakuiona katika mabapa ya uso ya mababu zake Rasul sallallahu alayhi wasallam. Waliokuwa na macho yao walikuwa wanaiona. Waraka ibn Nawfal katika watu ambao kwamba hawakuwa katika manhaji ya shirki, alikuwa na dadake anaitwa Ruqayya. Aliiona hii nuru katika uso wa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafanya bidii sana apate kuolewa na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ili yeye awe mama atakayebeba nuru kama ile, lakini hakubahatika, isipokuwa alimshawishi binti ami yake ambaye kwamba ni Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Swala la Sayyida Khadija kutaka kuolewa na Mtume halikuanza kwenye biashara. Mara nyingi utaambiwa kwa sababu amefurahishwa na uhodari wa Mtume katika biashara na uaminifu wake. La, Sayyida Khadija amefuatilia nuru ya Mtume kabla Mtume kuzaliwa. Ruqayya alimwambia, nuru hii imenipita mimi, sikupita wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaijalia nuru kama ile ikawa ni nasib na fungu la Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo Al-Habib sallallahu alayhi wasallam ni nur. Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Allahu nuru samawati wal ard. Naona imeandikwa katika ukuta pale. Kisha akatuambia mathalu nurihi, mfano wa nuru yake. Mfano wa nuru yake. Al-Imam Al-Qastallani katika Al-Mawahib Al-Ladunniya na Al-Imam Az-Zarqani Sharh Al-Mawahib Al-Ladunniya wanasema mathalu nurihi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, laqad ja'akum min Allahi nur wa kitabun mubin, imewajilieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu kiliko wazi. Nuru iliyokusudiwa hapa ni gani? Rudi katika tafsiri ya Sheikh al-Mufassirin Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, rudi katika tafsiri ya Al-Imam Al-Qurtubi, rudi katika tafsiri ya Fakhr Razi, rudi katika tafsiri ya Al-Alusi, rudi tafsiri ya Al-Imam Al-Sha'rawi, utapata wote wanakuambia laqad ja'akum min Allahi nur